Zamani wakati kanisa limeanza, kanisa la Mungu, lile kanisa la mchungaji Petro lilikuwa na nguvu ya Mungu in such a way, ulikuwa ukidanganya huwezi ukasurvive, huwezi kuishi. Kama uamini wewe muulize Anania na Safira. Yaani kiwanja wameuza wenyewe, kwanza sadaka wametoa wenyewe ya kiwanja, hawajalazimishwa. Wakauza kwa bei walioipanga wao wenyewe, alafu wakadanganya kwa sababu kanuni ilikuwa inasema utaleta mauzo yote. Wao wakaleta walichoona kinafaa. Biblia inatuambia alipokuwa akikanyaga tu hivi mzee Anania anamfuata mzee Petro. Mzee Petro alikuwa anaona shamba na bargaining na kiwango cha pesa alichokiacha kwenye kibubu. Mzee Anania, wewe kwa nini? Wakati mzee Anania anajitetea, Biblia inatuambia kwamba wakati mzee Petro anajibia, Anania alikuwa anakata roho. Imagine nguvu iliyokuwepo humo ndani ilikuwa ni ya kiasi gani. Halafu sasa anakuja Safira mke wa Anania, ambaye hapo sasa alikuwa hajijui kwamba yeye ni mjane, maana amekuja walishapanga tangulia, mimi nakuja. Sasa yeye kashapata ujane hajui, anakuja na pambio zake nzuri, tembea na Yesu, tembea na Yesu we, ametembea na Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Mchungaji Petro yupo jamani. Jamani, mmemwona mume wangu Anania? Yaani wakati anaongea hivyo tu, mzee Petro anamwambia, waliotoka kumzika mumeo ninaisikia miguu yao inawasili. Wakati anaanza hivyo, Safira naye anaanza kukata roho. Sasa hivi nadhani ile nguvu haipo. Nikwambie ipo. Don't take God's things for granted. Usivichukulie vitu vya Mungu kwa mazoea. Ipo. Inaweza sikugharimu kukata roho, lakini ikakugharimu maisha yako kukwama kwenye mazingira mengi. Usicheze na vitu vya Mungu na wala usipuuzie mambo ya Mungu kwenye nyumba ya Mungu.